Shalom watu wa Mungu. Mimi nina ushuhuda, namshukuru Mungu. Nilikuwa namuomba Mungu anisaidie niweze kuanzisha biashara. Namshukuru Mungu kupitia mafundisho nilipata wazo, Roho Mtakatifu alinipa wazo na mimi lile wazo nikalifanyia kazi, na kwa kweli nimeweza kufungua biashara yangu, namshukuru Mungu.
Hebu tumpe Yesu makofi ya nguvu. Kumbuka tulijifunza Mungu akitaka kukuinua kiuchumi atakupa wazo la kiuchumi. Roho Mtakatifu akakupe mawazo kwa ajili ya kuboresha uchumi wako. Aha, karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom mwana mbingu duniani. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama katika madhabahu hii. Namshukuru Mungu pia kwa kutupa mtumishi ambaye anatufundisha neno na najengeka kila siku kupitia neno la baba anayetufundisha mahali hapa. Lakini pia shuhuda yangu ambayo nataka kumshuhudia Mungu ni kwa sababu ya afya ya kiungu ambayo ameiachilia juu yangu kwa mwaka uliopita 2022. Ninamshukuru Mungu, mimi pamoja na familia yangu tumekuwa wazima mwaka mzima kuanzia Januari mpaka Disemba. Hakuna aliyepelekwa hospitali, hakuna aliyekuwa mgonjwa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya afya ya kiungu ambao ameitimiza kwetu. Ninamshukuru Mungu kwa hilo.
Hebu tumshangilie Yesu kwa sababu ya afya ya kiungu. Asante Yesu. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea kupitia madhabahu hii. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo baba anatufundisha mahali hapa, limenivusha sehemu nyingi sana. Katika vitu ambavyo navipenda kwenye hii madhabahu ni neno.
Amen.
Neno linalofundishwa mahali hapa ni neno ambalo huwezi kulipata popote.
Wow.
Namshukuru Mungu kwamba yani katika mambo mengi ambayo amefundisha kuna kitu kimoja baba umenisaidia sana. Kuna somo ulifundisha kuhusu kushughulikia tabia. Ni somo ambalo limenivusha sehemu nyingi. Yani nilikuwa na mkwamo kwenye mambo fulani fulani, lakini baada ya lile neno kulishika nikajua kwamba kumbe kuna sehemu nilikuwa nakwama kwa sababu tu ya tabia, sio habari ya maombi, sio habari ya kuwekewa mikono, lakini nilivyoshughulikia vile vitu ambavyo ulitufundisha nimeona nimevuka kwenye maeneo mengi.
Hallelujah.
Jambo jingine ambalo namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii, mwezi wa 12 kabla hatujaanza ule mfungo wa siku 11, siku mbili kabla nilipata ugonjwa tu ghafla, nilikuwa kazini nikawa nimeugua. Baada ya kurudi nyumbani usiku niliumwa sana. Siku iliyofuata nikaenda hospitali, lakini nikafanyiwa vipimo, nikapewa majibu ya vipimo viwili vikubwa ambavyo nikaambiwa, kwanza nimeambiwa matatizo makubwa mawili ambayo sikuwahi kuwaza nilikuwa nayo. Kitu cha kwanza niliambiwa na uvimbe kwenye kizazi. Kitu cha pili niliambiwa na tatizo la figo, na ni kitu ambacho sijawahi kuwaza. Baada ya kupewa yale majibu nikatoka tu, yani sikuyapokea kwa sababu niliona yale majibu sio ya kwangu. Na vile mafundisho baba anayotufundisha kwao, nikasema kanakataa kabisa, haya majibu sio ya kwangu. Kwa nikaambiwa nitumie baadhi ya dawa kwa siku 7 nirudi kwa ajili ya kipimo kingine. Sasa baada ya siku 7 nikawa naendelea kuja hapa kwenye maombi, mfungo ukaanza, nikawa nakuja natumia dawa lakini sikuweza kufunga, ila sikukosa maombi. Maombi yote siku zote nilikuja. Na baada ya zile siku 7 nikarudi hospitali. Kitu cha ajabu, na kabla ya hapo katika maombi yale ambayo baba alikuwa anatuombea hapa kwenye zile siku za mfungo, siku moja akanigusa wakati anapita anagusa watu, akasema hutavuka na teso lolote. Nikapokea lile neno. Siku iliyofuata nilikuwa naenda narudi hospitali kwa ajili ya kipimo kingine. Nilipoenda hospitali daktari nikamkuta daktari yule yule, lakini akaniambia vipimo vyako vinaonekana hukuwa na shida yoyote.
Oh. Kwa nini Yesu asitukuzwe na kila mwanamke na mwanaume? Hebu tumtukuze huyu Yesu wa ajabu. Jesus.
Akaniambia hukuwa na shida yoyote. Nikamwambia daktari, uliniambia na tatizo hili hili. Akaniambia vipimo vyako vyote vinaonekana viko sawa. Nikamwambia pia ulinirifaa kwa daktari wa figo na ndio leo nimekuja ukaniambia nifanye kipimo. Akaniambia nilikuandikia mimi, mbona sioni shida yoyote? Vipimo vyote vinaonekana viko sawa, hata vile vipimo vya mara ya kwanza viko sawa. Akaniambia kwa hiyo na leo hutakiwi kufanya kipimo chochote. Kafanya kwanza kipimo kimoja. Akaniambia hebu fanya kwanza tujiridhishe kama yale majibu niliyokupa siku ile yalikuwa ni sawa. Nikafanya kile kipimo, akaniambia huna shida yoyote na wala hutakiwi kumuona daktari wa figo, huna tatizo.
Oh. Oh. Uh-huh.
Kwa hiyo nikamtukuza Mungu kwamba amebatilisha mpango wa adui wa kunipa magonjwa ambayo sikuwa nayo. Namshukuru Mungu sababu kupitia maombi ya mahali hapa ndo yamenivusha. Naamini kwamba hapa ndo nilikofunguliwa.
Hebu tumshangilie tena Yesu. Na kati ya watu ambao wanakuaga na bidii ya ibada ni pamoja na huyu.
Hamisi ibada. Na ameajiriwa. Oh.
Jambo jingine namshukuru Mungu pia ameniponya macho. Nimekuwa na tatizo la macho kwa muda mrefu, takriban miaka 10. Jicho langu moja la kushoto lilipoteza uwezo wa kuona kabisa. Na niliambiwa kwamba hospitali kwamba siwezi, yani haliwezi kutibiwa. Hakuna namna linaweza kutibiwa hilo jicho. Kwa hiyo miaka yote 10 nimeishi mimi natumia jicho moja la kulia. Nawekewa miwani yenye lensi kubwa sana kwa ajili ya kusapoti hilo jicho ili liweze kuwa sawa. Kwa hiyo kwa takriban miaka yote 10 natumia jicho moja, na nikaona tu ni kawaida. Lensi nikawa nabadilisha baada ya mwaka, kila mwaka, lakini nikaambiwa sasa ni miezi 6 6 niwe nabadilisha lensi. Lakini lensi nilowekewa safari hii ni mwaka mzima sasa natumia, lakini naona vizuri na sijabadilisha lensi kwa mwaka mzima. Na katika maombi huu mwezi wa 12, katika zile siku ambazo mtumishi alikuwa anapita anagusa watu, alinigusa mara mbili kwenye macho, akaniombea sana. Na baada ya pale nimeona hatua kubwa sana kwenye macho yangu, improvement ni kubwa, na hata ile jicho moja la kushoto ambalo lilikuwa halioni kabisa sasa hivi linaona.
Oh. Oh, asante Yesu. Hallelujah.
Kwa hiyo nilikuwa natumia jicho moja, lakini sasa hivi naweza nikavua miwani hata nyumbani nikafanya shughuli zangu bila miwani. Na nilikuwa sioni kabisa, nikivua miwani siwezi kuona hata mtu aliyeketi hapa karibu. Siwezi kuona chochote, yani ni giza complete.
Oh.
Lakini sasa hivi naweza kuona, navua miwani nyumbani nafanya shughuli zangu vizuri. Lakini nikiwa natembea natumia miwani kwa sababu ili niweze nikipata mwanga kidogo na vitu vingi vingi na ina kidogo natatizika.
Hilo nalo Bwana atakamilisha Bwana.
Lakini Bwana atakamilisha. Kwa namtukuza sana Mungu kwa ajili ya madhabahu hii.
Hallelujah.
Baba Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunakuombea sana, neema izidi juu yako na Mungu akutimizie mambo yako pamoja na familia yako.
Amen. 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 Thank you, madam. God bless you. Karibu.
Shalom kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Mimi namshukuru Mungu, mwaka jana nilipata uponyaji wa ajabu. Nilikuwa na tatizo la tumbo.
Tatizo la tumbo.
Ilikuwa ni mwezi wa 10. Nilikuwa nimekaa pale, mtumishi alivyofika madhabahuni akasema kuna mtu anaenda kuponywa tumbo. Ilikuwa ni mimi. Kila pesa nilokuwa napata ilikuwa naenda kununulia dawa. Magnesium nilikuwa nina kama drum ndani. Ni kwa sababu tu ni kila maharage ni shida. Chochote, yani chakula chochote kizuri kilikuwa ni shida kwangu. Lakini nikinywa kitu kama loshoro, mchicha, ndizi za kuchemsha, haina shida.
Haina shida.
Sasa siku moja nikakumbuka mtumishi alimwombea dada mmoja alikuwa amekaa pale afya. Akasema adui anaweza akakushika usile chakula kizuri, akahakikisha umenyooka hivi. Nikasema najiambatanisha na huyu mtu, lazima nipone. Kupitia yule mtu na siku ile mtumishi alivyoongea, nilipona kabisa.
Wow. Simple like that. Asante Yesu.
Nimepona kabisa. Yaani kwenye familia ilishafika mahali wakipika maharage wanasema mpikieni fulani mboga za majani, si mnajua ni mzee wa kuchagua ama loshoro.
Ama loshoro.
Kwa hiyo nilikuwa yani ukikuta chakula changu nilichokula ni kama mtoto mdogo na kisogeza sogeza. Maharage yananiletea shida, nyanya na sogeza sogeza, nilikuwa sitaki lakini ilikuwa inanibidi. Hivyo namshukuru Mungu sasa hivi nimepona na kula kila kitu.
Shangilie tena Yesu.
Lingine kubwa zaidi, familia yetu tulikuwa ni watu wa aibu na wa kudharaulika. Dada ongei na kaka, kaka ongei na mdogo. Nilibaki mimi kama mimi katika familia ya watu 9. Na wapatanisha kila siku lakini haikusaidia. Kwenye maombi ya familia siku moja mtumishi alisema wachawi wakiamua kutokulala kwa sababu ya kufanya jambo lao hawalali. Nyie mnakuja hapa mnaomba kilegevu. Simameni na miguu miwili muombee familia zenu. Nilishikwa na hasira moja nikasema leo navuruga kila kitu kwenye ile familia. Niliomba kwa bidii zote. Baada ya muda fulani, sasa hivi familia yangu ni kicheko.
Oh. Oh, Mungu adharau maombi. Maombi hayapotei. Asante Yesu.
Mimi ambaye ndo mwisho wa mwisho kwenye ile familia, wale wakubwa sasa hivi wananipigia simu, wananiomba mimi ushauri.
Amen.
Chochote wanachotaka kufanya kwenye
Muombaji ni mwelekezaji. Thank you.
Chochote wanachotaka kufanya kwenye familia zao lazima wanishirikishe. Chochote wanachotaka kufanya kwenye ile familia nyumbani lazima wanipigie simu waniombe kwanza ushauri. Na sasa wamenikatia jina, wananiita mama muombaji.
Muombaji, kuhani wa familia. Hebu tumtukuze Yesu kwa sababu ya kuhani wa familia. Yeah.
Namshukuru Mungu maana si mimi, ni neema ya Bwana imenitambulisha kwao.
Amen.
Lakini kabla ya hapo walikuwa wananiambia acha kutangatanga na maombi, mara leo uko huku, mara leo uko huku, lakini sasa hivi wana appreciate.
Hallelujah. Aha.
Kingine cha mwisho, aibu ile ya familia, tuliondokewa na mama miaka 22 iliyopita. Hatukuwahi kufuga hata kuku toka yule mama amefariki.
Mm-hmm.
Lakini kupitia hapa na maombi ya familia nilimwambia Mungu naanzisha chochote. Mtumishi aliwahi kusema, baba aliwahi kusema, chukua hata jogoo na mtetea mmoja uanzishe wawili, alafu vitazaa. Mimi nikasema nitafanya kwa imani.
Wow.
Kuna mama mmoja mwaka juzi alikuwa amekaa pale, akasema yeye alikuwa broker wa ng'ombe, lakini kupitia ule ubroka akasema na yeye anataka kufuga. Nikasema najiunganisha naye maana anapenda kufuga. Na mimi nikaenda nikanunua ndama wa 220,000. Nikaenda naye, alikuwa dume. Baadaye nikamtoa nikanunua ng'ombe wa maziwa. Nikaongezea na pesa nyingine nikanunua ng'ombe wa maziwa. Ameenda mwaka jana tarehe 2 amezaa, na kabla hajazaa Mungu aliniongezea mwingine.
Mungu anabariki bidii ya mtu, mtukuze tena Yesu. Hallelujah. Oh.
Kwa hiyo kwa sasa ile familia iliyokuwa inatemewa mate imeanza kumezewa mate.
Hallelujah. Thank you.
Namshukuru Mungu kwa hayo aliyoyatenda. Na kingine nimeweza kupiga hatua, nimekodisha shamba Babati na mimi naanza kulima.
Ay. Oh.
Namshukuru Mungu wa hii madhabahu.
Amen.
Hakuna mwanamke wala mwanaume wa kuniondoa hapa.
Ay, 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 ay.
Ushauri wangu, tutulie hapa. Kuna neema ya ajabu.
Amen.
Hata kusipokuwa na ibada, kuna wakati nilikuwa natenga muda na kuja hapa mwenyewe naomba.
Mwenyewe.
Nilikuwa naomba na sadaka yangu hapa. Nilikuwa naiona nguvu ya ajabu mpaka naogopa. Tutulie hapa. Kuna neema ya ajabu.
Oh. Hebu tumshangilie Yesu. Ay, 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 ay. Mtukuze tena Yesu. Si tu kwamba ameleta amani ya watu 9 kwenye familia, lakini na uchumi sasa unakimbia mbio mbio, upesi sana. Wewe usichukue hatua, kaa, amka, zunguka kitandani kama bawaba ukisema mbona mimi siongezeki. Mungu abariki miguu, anabariki hatua iliyochukuliwa na mwanamke na mwanaume. Shangilia tena Yesu. God bless you. Mm-hmm.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu. Ushuhuda wangu ni wa mwaka jana huu. Ni kwamba nilikuwa nasikia tu uzito kuja hapa. Nilikuwa namuomba Mungu anifaulishie mtoto wangu wa form 6 na amefaulu.
Mm-hmm.
Akawa bado hajapata chuo, akawa ana apply mara mbili. Nikaja mahali hapa nikamshirikisha mtumishi, akapata chuo siku ile ile, yani kesho yake akawa amepata chuo na amepata mkopo. Namshukuru Mungu.
Amen.
Ushuhuda wangu wa pili, namshukuru Mungu hata mtoto wangu wa form 2 amefaulu mtihani wake.
Hallelujah.
Ushuhuda wangu mwingine, napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa na UTI miaka na miaka haitaki kupona. Baada ya kujua madhabahu hii, Mungu ameniponya UTI.
Hebu tumshangilie Yesu, mponyaji, mponyaji afanyaye maajabu.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu. Na kupitia ushuhuda huu naomba Mungu akakamilishe yale ambayo hayajakamilika.
Hallelujah. Amen. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa. Kipekee mimi namshukuru Mungu.
Mwaka jana mwezi wa pili Mungu alikomesha matatizo ya kujirudia kwenye familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kingine pia ninamshukuru Mungu amenitimizia mambo yangu. Nimepangisha miaka miwili. Ule mwaka wa tatu unakaribia kuisha. Nikakumbuka mtumishi alisema kwamba, nakumbuka mwalimu alisema kwamba mtu aliyoko mahali hapa kuishi kwenye nyumba ya kupanga miaka 3 ni aibu.
Sema tu mwalimu.
Nikasema nitafanyaje? Nikaendelea kusimama. Namshukuru Mungu amenitoa kwenye nyumba ya kupanga. Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mshangilie na Yesu. Now listen. Kama ukinisikiliza kwa umakini, sikuhubiri tu neno kwa ajili ya kwenda mbinguni ama kutoenda kuzimu, na kuhubiria neno litakalobadilisha mpaka uchumi wako. Umemsikia huyu yule aliyeondoka, yule dada wa kilimo na ufugaji na amani ya familia, anasema kuna kitu nikazungumza kuhusu familia, alafu akasema hivi, ninanukuu, nikashikwa na hasira moja hiyo, nilisema neno sentence kuhusu umoja wa familia, akakasirika. So kazi ya neno la Mungu ni kukupa kichefuchefu na matumizi mabaya ya kifedha na upangaji na kutoridhika na maisha ya chini. Unanielewa vizuri? Kanyaga twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha.
Kingine pia ninamshukuru Mungu amefuta aibu kwenye familia yangu. Nilikuwa nikija hapa watu wanasema wewe umezoea kutangatanga, mbona hatuoni matokeo yako? Simama kwenye maombi tukuone. Lakini na mimi leo nimesimama kumtukuza Mungu kwamba Mungu amenipigania na nimesimama salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu sana sana. Tulipoenda mlimani hatukuwa umoja na familia yangu, lakini tuliporudi nikaenda kukaa nao, tukaongea tu vizuri, tukaagana. Ya pili, nilikuwa na migogoro ya vitu vingine tu, lakini Mungu ananirudishia. Hata leo nilipokuwa nakuja sina amani, lakini sasa hivi sijui hata nimefikishwa wapi.
Amen. Una amani sasa.
Namshukuru Mungu.
Hallelujah. Wow, wow, wow.
Baba yangu ambayo bado nimemaliza kabisa.
Oh.
Nimemalizia wiki. Mimi nafanyaga kazi kulima porini, jana imelimwa shamba yangu.
Amen.
Kwa hiyo maombi si nitaweza kwa mwezi huu, naenda shambani.
Bibi ametoaga. Mungu akabariki kazi zako. Kama hujamuelewa, bibi amesema, msogee tu mpaka hapo. Bibi amesema kwanza tulienda mlimani, aliporudi kutoka mlimani familia sasa ikaelewana na Bwana anarejesha vitu, lakini pia bibi analiaga kanisa, sasa anaenda shambani. Karibu.
Shalom baba.
Shalom.
Heri ya mwaka mpya baba.
Na wewe pia.
Watu wa Mungu shalom. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu kwa sababu ya wema na fadhili zake ambazo zimekuwepo katikati ya maisha yangu na familia yangu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mwaka jana tarehe 31 shetani alikuwa amedhamiria jambo kubwa sana. Nilikuwa mahali kwenye sherehe fulani na sherehesha, ghafla nikawa nimeanguka bila kujua kilichoniangusha ni nini. Nikaanguka vibaya mno, nikaanguka kwa kishindo kikubwa sana. Lakini baadaye nikawa nimeamka nikaendelea na shughuli, sikujua kwamba nimeumia. Lakini ilivyofika jioni, kumbe nimeumia mguu wangu wa kulia, nikaanza kuchechemea. Nilipofika nyumbani nikawa nawaza kwamba mbona mguu umevimba, alafu kama hautaki tena hata kiatu hakiingii, umevimba sasa kabisa. Nikawa nawaza ina maana leo napokelea mwaka nyumbani. Nikakaa, ilipofika saa 2:30 nikamwambia watoto hapana, nipeni viatu navaa. Leo yani kabisa sitapokelea mwaka nyumbani, nitaona kama masaa yaendi au sijauona mwaka mpya. Wakaniambia mama unaendaje, mbona mguu umevimba? Nikamwambia nyie leteni raba. Nikachukua raba nikavaa, nikaja nikakaa pale kabisa overflow ya kule. Lakini wapendwa, wakati kwa kadiri ambavyo naendelea kukaa, mguu ulikuwa unauma, nachanganyikiwa, homa ikapanda. Yani nikawa sana nahisi kwamba sasa sijui nipate wapi mtu wa kunibeba anitoe nje hata nipeleke hospitali. Nikaendelea kukaa. Ikafika saa 6 nikasikia mtumishi amesema hivi sasa ni saa 6 kamili. Watu wanakimbia wanaruka sasa, wengine kuja kutoa sadaka, kuja kushukuru. Nikasema sasa inakuwaje, mbona mguu umeendelea kuwa mzito? Nikaamka nikamwambia shetani, hapa ndio unaenda kukoma. Nikaamka nikachechemea, nikachechemea, nikafika hapa. Nikatoa sadaka yangu, nikamshukuru Mungu, nikaendelea kuchechemea, nikaenda kukaa. Tukaendelea tena, mtumishi wakati ule sasa akiwa anawapa watu mikono ya heri ya mwaka mpya, na mimi nikakazana nikaja. Watu wa Mungu, nataka niwaambie hapa kuna uponyaji.
Amen.
Hakuna mtu alikuwa anajua maumivu ninayosikia, ni mimi mwenyewe, sijamwambia mtu yoyote zaidi ya watoto nilioacha nyumbani. Wengine wako tayari ibadani, lakini wale wadogo wanajua mama ameenda kanisani lakini anaumwa. Nilivyokuja tu hapa nikaendelea kumshukuru Mungu, mtumishi akatupa mkono wa heri ya mwaka mpya. Na nataka nikwambie, nilivyorudi kwenye kiti, yale maumivu ya mguu mpaka na leo sijui yaliishia wapi.
Hallelujah, hallelujah.
Basi nimekaa hapo, baba akaendelea kuhubiri, akaendelea kutufundisha maneno ya Mungu, akaendelea kutufundisha maneno ya Mungu. Mkesha ukaisha, nikaenda nyumbani. Lakini bado shetani alichokuwa anakitaka aliendelea kufuata. Tarehe 3 nikiwa nimeshinda mchana, nikakatia mifugo, nikamaliza, nikaendelea na shughuli zangu. Ilipofika saa 8 nikaanza kuumwa na tumbo ambalo sio la kawaida. Nikavumilia, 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 tukaendelea hivyo hivyo, nikashinda nyumbani. Nawaambia tu watoto najisikia vibaya. Saa hiyo mpaka sura imeshabadilika, maana najikaza, tumbo linauma kweli kweli. Ilipofika saa 5 usiku ikashindikana. Nikaita mtu nikapelekwa hospitali. Nimeenda hospitali, dokta akashindwa kabisa, akasema siwezi kukupima kwa maumivu ulionayo. Nikachoma kwanza sindano 2 za kutuliza maumivu, nikaweza kupimwa. Nilivyopimwa nikaambiwa una vidonda vya tumbo ambavyo ni hatari mno. Mpaka dokta akawa ananitania akaniambia, mama unawaza nini tarehe 9 ni Januari? Nikawa nacheka tu, nikamwambia dokta, wewe nipe dawa mimi niende nyumbani. Watu wa Mungu, ninamshukuru Mungu kwamba baada ya dawa zile namuona Mungu bado amenipigania. Niliendelea kuchoma sindano za masaa mpaka tarehe za masaa mpaka ile tarehe 7. Namshukuru Mungu kwamba Mungu ameniponya, mimi ni mzima, naendelea vizuri, niko hivi nilivyo kwa ajili ya neema ya Mungu. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Hebu tumshangilie Yesu. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Shalom, man of God.
Shalom.
Mkesha wa mwaka mpya. Kuna wazungu walikuwa mahali hapa, walishiriki ibada ya mkesha tangu tumeanza mpaka asubuhi tulipomaliza. Nilipata neema ya kushiriki kuwatafsiria, na katika kuwatafsiria basi alikuwa ni baba mmoja na bibi, na mwisho wa siku walitoa ushuhuda wao kwa matendo ya Mungu walioyaona mahali hapa. Nitasoma kama ambavyo aliandika yule baba, lakini pia baadaye alisema maneno ambayo nitarudia kama alivyoniambia. Cha kwanza alisema kwamba the spirit is at work here and now. This mchungaji has had the privilege to stay in conversation with God the whole evening. I support mchungaji in front by prayer and spirit, Roho Mtakatifu. My silence sends my strength to pastor through the spirit too. Asante kabisa Bwana Yesu. Baada ya hapo aliniomba nisiendelee kumtafsiria, akaniambia nimtafsirie mama tu. Alikuwa kimya muda wote. Akapata muda akaniambia kwamba usinione niko kimya, ninaungana kiroho nyuma ya mtumishi wa Mungu kumtia nguvu baba mtumishi wa Mungu mahali hapa, kwa sababu nimeona Roho wa Mungu akiwa mahali hapa kwa kiwango kisicho cha kawaida. Akasema kinachokuthibitishia ya kwamba Roho wa Mungu yuko kwa njia ya kipekee sana, tangu ibada inaanza hapajatokea na japo hitilafu ndogo yoyote, si ya umeme, si ya vyombo, si ya waimbaji au chochote kile, si jambo la kawaida.
Now wait. You see, unaona kwamba huduma we inasomwa si tu kiupako. Mzungu anasema toka ibada ianze mpaka mwisho, sijaona umeme ukisheki, sijaona tatizo kwa waimbaji, sijaona. Unaelewa ni kwa nini huwa ninataka kila kitu kiende super? Sio kila mtoto anakuja kusema I receive. Watu wengine wako very spiritual, wanataka kujua kuanzia rohoni mpaka mwilini mazingira yakoje, kwa sababu kazi ya mjinga humchosha kila mtu. Endelea.
Akaendelea kusema ya kwamba kwa umri wangu mimi ni mzee na nimeona mambo mengi ya kushangaza, lakini ni ajabu kwamba hata katika umri huu bado ninashangaa kwamba jambo la kushangaza nimelikuta mahali hapa tena.
Amen.
Haleluya. Amen.
Hallelujah. Thank you.
Napenda kutoa ushuhuda. Mungu yuko mahali hapa.
Rudia.
Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Amen.
Kwanza ni correct kidogo, nilikuwa nafundisha Tumaini, sasa hivi niko sehemu nyingine. Nasema nimefundisha miaka kama 10.
Lakini ulikuwa unafundisha Tumaini University. No problem. Mwalimu huwa haexpire.
Amina.
You are still a lecturer.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuja hapa mwaka jana. Kwa kweli nilikuwa shetani alikuwa amenikumuta vibaya sana. Yaani nilikuwa na hali ngumu kifamilia, spiritually. Tukaja one on one mimi pamoja na mke wangu kuonana na mtumishi wa Mungu Mwalimu Onesmo.
Mm-hmm.
Wakati tunaongea naye nikawa namueleza kwangu mimi nilikuwaga zamani na neema ya kuona rohoni, nilikuwa naweza kusikia, ilikuwa unajua unaweza ukapigwa kiasi kwamba ukapoteza kila kitu physically hata vya rohoni.
Mm-hmm.
Sasa mke wangu tulikuwa naye siku akafanyiwa deliverance kubwa tu mpaka nikawa natetemeka, lakini Mungu, nikasema Mungu yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo ikaja mfungo wa Januari kama hii mwaka jana. Wakati tunafanya ile fasting ya 21 days, niko nyumbani nimeamka asubuhi mapema kama kwenye saa 10 hivi. Wakati nimeamka nimerudi kulala, yani nikamwona, nikisema hivi sijui kama mtanielewa. Unajua kumuona malaika.
Uh-huh.
Sehemu nilikuwa nimelala kwa kando, alikuwa ana nguo zinang'aa kama theluji yani. Nikawa namshangaa na kama usingizi mzito, lakini akazana kumwangalia na kufungua macho. Alikuwa ameshika upanga. Nageuka nikaona kuna watu walikuwa kama wanataka kunilisha chakula, watu wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa namna walivyotoeshwa, yani sijaelewa mpaka leo. Yaani niliona kwa dakika chache afu ni kama yani sijui ni kitu gani kiliwapata, yani wakayeyuka. Nikasema Mungu yuko mahali hapa. Nisamee mtumishi wa Mungu sikutoa ushuhuda on time.
Uh-huh. No problem.
Lakini mwaka huo mwaka jana nikaendelea na kuja nafuatilia maombi. Nikasikia siku moja Mwalimu Onesmo anafundisha akasema, alikuwa anamuelekeza mtu anasema madhabahu hii ni ya Roho Mtakatifu. Alimwambia mtu ashike madhabahu upande wa pale. Mimi moyoni nikapigia mstari nikasema okay, hii madhabahu ni ya Roho Mtakatifu. Kama hujajua, mimi nimepita sehemu nyingi. Kuna madhabahu zingine ni za watumishi. Tuko pamoja? Kwa hiyo nikawa nasema okay, hii madhabahu ni ya Roho Mtakatifu.
Mm-hmm.
Kuna mwalimu akatufundisha siku moja kuhusu meditation. Wakati wa Easter familia yangu walikuwa wameenda kusalimia mke wangu na watoto walienda kwa baba mkwe na mama mkwe kusalimia. Wakati niko nyumbani nikawa nimesoma kwenye Biblia andiko ile kwamba utabarikia Israeli ukisema Bwana Mungu akuangazie nuru ya uso wako. Kwa nikawa na meditate lile neno kwamba niangazie nuru ya uso wako utoeshe kila giza kwenye maisha yangu. Ilikuwa nikipanda kibasi na meditate hilo neno. Nikiwa nimekaa mahali na limeditate tu hilo neno. Kitu cha ajabu, nikapata kama kitu kinaniambia utapata jibu lako madhabahuni.
Wow.
Nikaja Ijumaa Kuu, yani muogope Mungu, Mungu yuko kwenye madhabahu.
Amen.
Ijumaa Kuu Mwalimu Onesmo alikuwa yupo hapa. Nikasema Mungu wangu, nilisikia au niliota?
Mm-hmm.
Jumamosi hakuwepo, Jumapili, Jumatatu ile wakati niko hapa nikakumbushwa kwamba hii madhabahu ni ya Roho Mtakatifu.
Mm-hmm.
Nikawa naendelea kumeditate. Jumatatu nikaja, nilikuwa nimeandaa sadaka yangu ya kuweka kwenye sanduku, nikaondoka. Baada ya muda ikatangazwa kazi kwenye taasisi fulani, nika apply, nikawa nakuja hapa. Wakati niko nakumbuka ilikuwa kipindi kumetangazwa nani ya kuchangia kiwanja. Mimi sikutoka hapa mbele kwa sababu sikuwa hata na hiyo means wakati huo. Lakini nilichokuwa nimesema moyoni pale nikamwambia Mungu uko kwenye madhabahu, ukinisaidia nikapata ile kazi, imani yangu ya kwanza nitatoa hapa. Lakini sikupita hapa, lakini spiritually naweza nikasema nilikuja. Okay. Nikaenda kwenye interview, bado nakuja nashikisha maombi. Wakati huo tumenani, nikaja na vyeti vyangu. Mwalimu Onesmo alikuwa anapita anaombea watu, akanivuta akanileta hapa madhabahuni. Alivishika vile vyeti akaviombea na certificate zangu, nileta document zangu zote. I said mlango ulifunguka, nikaenda kwenye interview,
Oh, oh, oh.
walikuwa wamekuja watu wengi. Interview ni ngumu, sijui nisemeje, ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Lakini mimi niko pale, mimi nikawa namwamini Mungu.
Mungu alinifanyia njia nikapata hiyo kazi. Mwezi wa 11 nilivuka kipindi cha probation. Kwa hiyo ninachojaribu kusema, kila neno linalotamkwa hapa madhabahuni lichukulie very serious.
Wow.
Mungu yuko mahali hapa.
Wow.
Mungu yuko kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu ni ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tunaombea, mwalimu atafundisha sema ombea macho yako, mshukuru Mungu. Yaani madhabahu ni sahihi.
Amen. Thank you, sir.
Bwana Yesu asifiwe sana.
God bless you.
Nashukuru sana.
Mimi simpendi kwa sababu ni msomi, ninampenda kwa sababu ya bidii yake kwa Mungu. Ibada tunazo kama mimi nikiwa nafundisha hapa imefika saa 12 kasorobo tu ndo tunamaliza. Unaona ndo anaingia anakaa angalau dakika 5. Anaondoka.